Pengine tueleze kwa ufupi tu KEMRA inahusiana na nini?
KEMRA, Kenya Motor Repairers Association, tunahusika na kutengeneza magari. Hii ni muungano ya magarages, wale ambao wanafanya vitu professionally na wanafuatilia standards, na tuko na code of ethics, code of conduct and ethics which govern ile inatujumuisha na inatuelekeza vile tunafanya kazi. Pia tumetengeneza standards tukiwa pamoja na Kenya Bureau of Standards ambazo zinasaidia sana kama zinaweza fuatiliwa kutengeneza magari. Magari ikitengenezwa kufuatilia standards, basi hakutakuwa na gari ambalo litakuwa linapoteza mwelekeo, likiwa kwa barabara brakes inapotea ama gurudumu linatoka, labda inafanya accident.
Naam, asante sana kwa utambulishi huo. Nitakuja kwako Bwana Musumba. Wewe umenieleza kwamba ni meneja ambaye anahusika na usalama katika shirika la NTSA. Panapotokea ajali, jicho la kwanza linaelekezwa kwa NTSA, manake nyinyi ndio ambao mnajulikana sana. Wewe kama meneja anayehusika na usalama, una yapi ya kusema kuhusiana na ajali hii ambayo ilitokea hivi punde na kusababisha vifo vya zaidi ya watu 50?
Nitasema hivi Mwanabisi kwamba ajali katika hii nchi zimekuwa zinaongezeka kila wakati, kila uchao, na punde tu ajali inapotokea tunajiuliza maswali mengi sana kwamba chanzo ni kipi, sababu ni ipi, na mambo yapi ambayo yamechangia. Ukiangalia takriban zaidi ya 80% ya ajali zetu ambazo zinatokea barabarani zinatokana na tabia zetu sisi wenyewe kama jamii, kama watumizi wa hiyo barabara, kama watumizi wa usafiri huo. Ndio unakuta kwamba kama ni dereva kuna vile pia amechangia, kama ni wale maafisa ambao wanatakana kuangalia kwamba gari hilo linaendesha kwa njia ambayo inatii zile kanuni, pia wana mchango wao pale. Ukiangalia wale wanaoabiri lile gari, wale passengers, pia utakuta kwamba pia wana mchango wao. Na hii ukiangalia ni kitabia, kwa sababu unapoangalia gari limejaa, wewe unaambiwa ingia, unapewa hata kreti ya soda kalia, unapewa vile viti vinaitwa nini, sambaza, na unakalia, na huku unalipa nauli ile ile tu ya yule mtu ambaye ameketi. Kidogo pia unaona kwamba inaangazia tabia zetu sisi kama jamii ya watumizi wa usafiri huu.
Bwana Kiarie, nyinyi mnahusika na masala ya usalama barabarani.
Ndio kweli.
Haya, sasa nyinyi ni jambo gani ambalo mnafanya kuhakikisha kwamba maafa hayashuhudiwi? Tunasema maafa, kifo lazima kitatokea, lakini kuna vifo vingine kama alivyosema Bwana Musumba ni kwamba ni vya kujitakia sisi wenyewe. Unaingia mahali unaona kwamba hapa ni eneo la hatari, lakini unajiingiza. Tukiangalia takwimu zinaonyesha kwamba idadi ya vifo imeongezeka mwaka uliopita na sasa mwaka huu hadi kufikia sasa vimeripotiwa visa 2345 ikilinganishwa na mwaka uliopita ambapo ilikuwa ni visa 2162, ongezeko hilo la asilimia 8.4. Nyinyi kama muungano mnafanya jambo gani kuhakikisha kwamba mnahamasisha watu ili waweze kujiepusha kujipata katika hali kama hizi?
Wacha nikuambie kwamba ukweli ni eti kama vile tunavyofanya kazi sisi tunaangalia ni wapi makosa yako. Kama yako upande wa ministry, tunajaribu kuzungumza na ministry. NTSA huwa wanatuona sana, tunawaambia hapa tunastahili kurekebisha, alafu tunaandika yale mambo yote tunaona yanafaa. Lakini sa wakati huu umekuwa mgumu sana, manake yale yote tunapoyaandika, tunapoyapatiana ili ifanye kazi vile inavyostahili, imeanza kuwa ngumu sana, na tunatatizwa sana na mambo ya makoti. Manake unaona kama sasa tukihesabu wakati ile ajali ilitokea Ontulele ikamaliza watu 46, na ilianguka Nithi ikamaliza watu 56. Ilibidi wanadau wote wakae chini, tukajadiliana, tukaona ni heri kuwe kila gari laenda na dereva wawili. Haya, gari lote ambalo linasafiri mwendo mrefu lazima liwekwe tunaziita hizi
Vidhibiti mwendo.
vidhibiti mwendo, na kuna ile tracking device, ili wakati ile gari liko usiku mahali liko, kuna mtu ambaye analiangalia akijua linaenda mwendo gani, linaenda vipi. Wakati ile ajali ilipotokea, tuwakumbuka vizuri sana CS, manake sisi tulilalamika zaidi, tukilalamika kuhusu ubebaji wa usiku. Manake tulikuwa tumefanya tumeangalia tukaona kweli kutoka saa 8 Saa 9 mpaka saa 10 ya usiku, hayo masaa matatu ajali nyingi huwa zinatokea. Na kwa kweli CS alitusikia, alisimamisha yale magari, ndio mwanzo, na ikawa walipewa wiki 2 wahakikishe kwamba kila gari ambayo itasafiri usiku ihakikishe imeangaliwa, iko sawa, inaonyesha kweli dereva wake wawili ni nani. Lakini wakati watu walipokwenda kotini, koti ika overrule. Sasa wakati koti ime overrule na ndio mwisho, sasa sisi tutafanya nini? Inabidi turudi chini tunyamaze. Ni kama vile vile ulivyoona wakati NTSA walikuwa wanaenda barabarani na zile Acobro.
Alcohol.
Ilifika wakati watu walianza kushikwa na Acobro, koti inaenda inawaachilia wote. Sasa ni kama ukiangalia, ni kama koti ni pati ya serikali, lakini ni kama inapigana na zile bodies za serikali. Na tusipokuwa pamoja, tufanye hii kazi tukiwa pamoja, hatutafaulu. Na nataka kukueleza vizuri, mbona Michuki akafaulu? Si Michuki aliyefaulu, ni kwa sababu alipewa koti zote zilimpa nafasi.
Sasa hapa kwa ufupi unasema kwamba hamna ushirikiano mnaohitaji zaidi kutoka kwa serikali.
Sisi ushirikiano kwanza ni koti, manake haya mambo ya barabara lazima mtu apelekwe kotini. Kama dereva haja, kama for instance, angalia lile gari halina chochote, halina kidhibiti mwendo, halina chochote. Sasa alafu niambie, lile gari limetoka kutoka Nairobi limeenda kuua watu mahali uliona lilifanyia ile ajali. Unajiuliza tu maswali mengi, lilipita vizuizi vingapi? Okay, tumeambiwa watachukuliwa hatua. Tumeambiwa hiyo safari nyingi.
Sasa watakaochukuliwa hatua ni kina nani?
Tunataka wale polisi ambao walikuwa involved ili hizi ajali ziishe, wale kwanza wapelekwe kotini. Manake kama tu mmoja wao angefikiria kulisimamisha lile gari, akose ile tamaa ya kuchukua hela ya ile gari. Manake ile gari hata kama wewe mwenyewe hujaenda shule, uliona gari lilikuwa limejaa, gari halikuwa na barua.
Mtu atasema ana haraka.
Mtu atasema ni haraka ya kwenda wapi? Na imebeba vibaya, imebeba watu wengi. Kama mmoja wao tu angefikiria asimamishe lile gari, hawa watu wote hawangekuwa wameaga dunia.
Sawa sawa, nitarudi kwako hivi punde, nije kwa Bwana Ngare, maanake umezungumzia kuhusiana na lile gari lilikuwa halina vidhibiti mwendo, ni kama ni gofu tu pale, maanake baada ya ajali mtu angedhani kwamba ni karatasi ile. Nyinyi kama shirika lenu, kazi yenu mnaifanyia wapi? Mnakwenda tu katika karakana zile kuweza kuangalia magari haya yako sawa, ama pia mkono wenu mnaweza kuupeleka hadi mbele kuhakikisha kwamba yale magari ambayo yanatumika, hasa magari ya umma, yanaweza kuwa na vidhibiti mwendo, magari, mwili wake ule utakuwa uko sawa vile inavyostahili?
Hapo Mwanahamisi kuna shida kubwa sana, maana unakuta hizi magari za kubeba abiria huwa sipelekwi ngaranji ambaye ni ngaranji well established. Mingi hutengenezewa kando ya barabara, ama kama mtu ako na mabasi kama mbili tatu anatafuta mechanic wake. Huyu mechanic labda hata hajahitimu, huyu mechanic labda hata hana uzoefu, ile experience ya kutosha, anakuja anaunda lile gari. Akiunda, kuna vitu kwa gari ambazo ni safety items, vitu kama brake systems, na ambaye ni vitu mingi zinahusika hapo kwa brakes. Na kitu moja ikifail, hiyo gari, you can imagine hiyo gari kama imeenda kilomita going at 100 kilometers per hour ama 80, hizi za passengers inaenda 80 kilometers per hour, hiyo brakes ifail, huyu dereva hata akifanya namna gani, hiyo gari itaanguka na itaumiza watu. Vile vile steering system pia, na iko na vitu mingi, iko na components mingi sana hiyo steering system. Sasa ni it's high time serikali inatakana ingilie kati na ihakikishe wana enforce, because standards zijatengenezwa tayari. Mimi nimehusika Kenya Bureau of Standards kwa niaba ya KEMRA pale, tumehusika kama washikadau tukatengeneza standards ambazo ni za kurekebisha magari. Pia tumetengeneza standards zingine za kuunda bonde za magari ambazo zile wale bus builders wanatumia kuunda magari, ndio wasitumie mabati ile inatumika kujenga nyumba ama kujenga vibanda.
Mara nyingi utaona gari nambari yake ya usajili inaonyesha kwamba ni gari ambalo limetoka juzi, lakini ukiangalia ile bodi yake unaona ni gari la zamani sana. Inakuwaje namna hii?
Hiyo ni wale wanaleta mabasi kutoka nchi zingine. Unakuta basi imeletwa kutoka nchi nyingine, ni mzee, lakini hapa ikikuja inapewa namba mpya. Lakini kando na hiyo, ile urekebishaji wa gari ni muhimu sana, na ndio sasa ningependa kila mtu aelewe, hata personal vehicles, pale unapeleka gari yako kutengenezwa, hakikisha yule anatengeneza amehitimu na ni mtu anaweza take responsibility in case of anything.
Lakini sasa kama tunatengeneza kila pahali, yule mtu atumii standards zozote, ana uzoefu yoyote, ile gari akitengeneza hata ikienda ifanye maafa, hakuna mtu atatake responsibility. Lakini kama ni garages kama za KEMRA ambazo sisi tunafuatilia standards na pia tuko na hiyo self regulation through our association, and now we are talking to NTSA, we are telling NTSA, is there a time you own the standard of motor vehicle repairs and enforce? Because without enforcement, people will take shortcuts.